Bwana asifiwe sana. Bwana, naomba unifundishe. Unifundishe. Unajua Daudi alisema hivi katika kitabu cha Zaburi 119. Hili ndio liwe ombi letu. Hili liwe ombi letu kwa kila mtu. Hili ndio liwe ombi letu. Bwana, Zaburi 119 mstari wa 33 hadi 34 anasema, Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Haleluya. Unifahamishe nami nitaishika sheria yako, naam nitaitii kwa moyo wangu wote. Bwana asifiwe sana. Kumbe mtazamaji wangu wa Star TV, omba pamoja nami, shirikiana pamoja na Zaburi hii, uombe moyoni mwako, mlilie Mungu, jifiche katika chumba chako, kaa peke yako, mlilie Mungu, mlilie Mungu, sema, E Bwana, E Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Haleluya. Unifahamishe nami nitaishika sheria yako, naam nitaitii kwa moyo wangu wote. Hiyo ni rehema za Mungu. Anasema tangu lini mtoto akiomba mkate baba tampa jiwe? Au akiomba samaki, baba tampa nyoka? Kama baba anaweza kuwapatia watoto wake vitu vilivyo vyema, je, Mungu wa mbinguni aliyejaa huruma na upendo, kama tukimuomba tuyatii mapenzi yake, tutii amri zake, hata tufanyia hivyo? Wapendwa watazamaji, na wahakikishieni kwamba Mungu atatenda hivyo, ila tuwe na nia na kukubali kile kilichoandikwa katika maandiko. Hiyo ndio, usiwe na nia mbili, una wasiwasi. Wewe useme kwamba kwa sababu kimeandikwa na Mungu lazima nikitii. Mungu nisaidie ili niweze kutii sheria yako mpaka mwisho. Unifahamishe, unipe akili, unipe uwezo wa kuyatii mapenzi yako. Mungu atakubariki sana. Unajua ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyo malaika anauonya ulimwengu mzima. Mpendwa, hutakuja kuona malaika akipita juu akiuonya ulimwengu huu, bali Mungu kwa hekima yake isiyo na kifani atawashirikisha wanadamu ambao wataupeleka ujumbe wa kweli, ujumbe wa uhakika ambao ni ujumbe wa kuokoa, ujumbe ambao hautafuti faida, bali ni ujumbe ambao unawaandaa wanadamu kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa ujumbe huu unawaandaa watu waweze kuelekeza mioyo yao kumcha Mungu. Na utawezaje kumcha Mungu? Utawezaje kumcha Mungu? Unawezaje kumpenda Mungu? Unawezaje kuenenda kwa mapenzi ya Mungu? Utawezaje? Mhubiri 12 mstari wa 13 pale anasema hivi, Mhubiri 12 mstari wa 13 anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Hii ndiyo impasayo mwanadamu. Hii ndiyo impasayo mwanadamu. Wewe mwanadamu hujaumbwa kula na kunywa tu, hayo ni matokeo tu ya maisha. Lakini mwanadamu ameumbwa kuonyesha mahusiano yake pamoja na Mungu na kuendeleza utukufu wake hapa duniani. Na tutawezaje kujenga mahusiano yetu? Kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Hii ndio impasayo mwanadamu. Hii ndio impasayo mwanadamu. Katika kitabu cha Mhubiri.
Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia mahubiri haya. Mahubiri haya nataka nikuhakikishie kabisa, ukikubali kuyafuata mahubiri haya, mlango wa mbingu unauona hapa. Mlango wa mbingu unauona hapa, kwa sababu ni ujumbe unaotoka katika kiti cha enzi cha Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni ujumbe ambao haujachakachuliwa. Ukiupokea na ukaukuweka moyoni mwako, utakufikisha katika makao ya mbinguni. Ni ujumbe ambao hautafuti faida, hautafuti faida, bali unatafuta roho za wanadamu ili Mungu apate kuwaokoa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Sasa watazamaji wangu, hapa ndipo kichaka cha shetani alipojificha. Kichaka kimefyekwa. Shetani yuko hapa na wayawaya. Na sasa tunachukua malungu, tunachukua mikuki, tunachukua kila aina ya silaha kuhakikisha tunamwangamiza huyu nduli, tunamwangamiza huyu joka, tunamwangamiza huyu aliyeudanganya ulimwengu. Na utamwangamizaje? Ni pale unapokubali kuyatii mapenzi yake, unapokubali kuzitii amri zake zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ni kusudi langu wa Tanzania na watu wote wanaotusikia, Mungu apate kuwaokoa, Mungu apate kuwaokoa, Mungu apate kuwaokoa. Na tunapozidi kumlilia Mungu, hata ugonjwa huu wa korona utatokomea, itabaki historia, itabaki historia. Kwa sababu nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, adui yeye kusudi lake ni kuangamiza watu mamilioni kabla hawajapokea ujumbe, kabla hawajapokea ujumbe. Lakini Mungu anapoona ujumbe wa kweli unapowafikia wanadamu wote, hiyo ndio furaha ya Mungu, hasira ya Mungu inapungua. Haleluya, haleluya! Hapo ndipo Mungu anatoa majibu yake. Mungu wetu anatoa majibu yake. Pendwa mtazamaji, pendwa mtazamaji, ungana pamoja nami, ungana pamoja nami kuyatii mapenzi ya Mungu. Neema iliyotolewa kwa mwanadamu, iliyotolewa ni kwa mwanadamu, ni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu na kumpa uzima wa milele. Hilo ndio kusudi la Mungu. Na si kusudi la Mungu wanadamu wapotee katika giza. Mungu upendo wake ni kwamba wanadamu waokolewe. Amezungumza katika maneno fulani katika kitabu cha Isaya, anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi aache njia yake mbaya. Tena Isaya 1 anazungumza pale mstari wa 18, hata dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Ukikubali kuyatii mapenzi ya Mungu, Mungu amekubali kukuokoa na kukusamehe. Pendwa mtazamaji, wewe yaweke tu maisha yako. Wewe yaweke tu maisha yako kwako Yesu. Hayo uliyoyafanya, hayo uliyoyatenda hayajalishi. Wewe nenda kwa Yesu na dhambi zako na uvunjaji wako wa sheria za Mungu. Kubali, salimisha maisha hayo, salimisha maisha yako, nenda kwake. Yeye yuko tayari kukusamehe na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu, aliniokoa, aliniokoa kwa upendo wake wa ajabu. Haleluya. Akanionyesha njia ya kwenda uzimani. Haleluya. Upendo wake Yesu, upendo wa ajabu, upendo mkuu ambao ni nani atakayeweza kusimulia? Wapendwa watazamaji, Yesu anatupenda sana. Haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe u katika hali gani, haijalishi wewe una wadhifa gani, wote Mungu anatuangalia kwa huruma na upendo. Anahitaji tu tuyatoe maisha yetu kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tunapofunga mkutano wetu huu kwa siku ya leo, Naomba Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwabariki sana. Lakini tulikuwa na somo zuri zuri la neema, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona kwamba tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Na neema hiyo inatufundisha kutenda yaliyo mazuri, si mabaya. Neema inatufundisha kutii amri za Mungu, si kuzivunja. Neema inatuongoza kuyatii mapenzi ya Mungu, tena kuyatii sana. Unajua, tutapoteza nafasi zetu, tutapoteza nafasi zetu na tutaweza kujililia nafsi zetu. Katika kitabu kile cha Mathayo 7, utaona watu wanalalamika. Mathayo 7 katika maandiko matakatifu anasema hivi. Mathayo 7 pale mstari kuanzia mstari wa 13 anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Unajua kwa nini anasema hivi? Ni kwamba watu wengine pamoja na kwamba wataelekezwa kwamba njia ya uzimani ni hii, watadharau. Wengine ni kwa sababu ya vyeo walivyo navyo, wengine ni kwa sababu ya kutokujali, wengine ni kwa sababu ya ndugu na jamaa ambao wanawasonga, wengine ni kwa sababu ya maisha ya dunia hii, watakataa. Lakini wale ambao watakubali kuyatii mapenzi yake watapita katika ile njia nyembamba na wataokolewa na wataupata uzima wa milele. Njia nyembamba ni hii, kuyatii mapenzi ya Mungu, kutii amri za Mungu zote kama Biblia ilivyosema, kama Mungu alivyoandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Bwana asifiwe sana. Unajua katika mstari ule wa 22, 20, 21 alafu mpaka 22 anasema hivi, ndipo sasa kwa matunda yao ni mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Si kila mtu anayesema Bwana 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 ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kwamba Bwana asifiwe, Bwana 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 asifiwe, mimi nampenda Yesu. Lakini Biblia inasema ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni yule anayetii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni yule anayetii amri za Mungu zilizoandikwa na Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi. Zile amri 10, zile za kuziangalia sana mpendwa, usicheze mbali na hizo, kwa sababu ziliandikwa na mwenyewe wa dunia hili. Yeye aliyetuumba, huyo ndiye anayepaswa kutiiwa. Sasa si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule anayetii mapenzi ya Baba wa mbinguni. Lakini pia anasema hivi, wengi wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Fikiria, watu wengine wamemtumikia Mungu kwa nguvu zao zote, kwa uwezo wao wote, wamehubiri Injili, wamefanya hata miujiza, wameponya pepo, lakini inafika saa Mungu anawakataa. Kwa nini? Hawakutii mapenzi ya Mungu. Walidharau sheria ya Mungu, walidharau amri za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake yeye mwenyewe. Hiyo ni hatari mpendwa, hiyo ni hatari. Siri yake kubwa, wewe jiponye nafsi yako kwa kufuata amri ambazo Mungu ameziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Unapomfuata Yesu, kubali kuzitii amri zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Kwa unyenyekevu muombe Mungu. Kwa unyenyekevu mlilie Mungu, uyatii mapenzi yake. Usijali cheo chako, usijali umaarufu wako, usijali ukuu wako, usijali hali ulio nayo, hata umaskini wako, usijali. Wewe nenda kwa Yesu, yatii mapenzi yake, utaokolewa na utaupata uzima wa milele. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie kuyatii mapenzi yako? Wasimame pamoja nami tupate ombi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana pale Kahama. Mungu awabariki sana pale Mwanza, Shinyanga, Tabora pale. Naona watu pale, watu wanasikiliza kwa makini. Wengine wametumia ujumbe wakishukuru mahubiri haya kwa namna sana. Wanabarikiwa, wanabarikiwa sana. Mungu awabariki sana. Asante sana ndugu yangu Masanja pale Tabora. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na nafurahi sana kumuona ndugu yangu Mahenge pale Iringa, jinsi alivyolipokea neno lake Mungu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru Baba kutufunulia mapenzi yako katika mkutano huu. Kundi hili, Watanzania hawa, viongozi wetu hawa, Baba, kwa huruma zako okoa roho zao. Asante Yesu, asante Mwokozi wetu, kwa sababu adui yule wa wanadamu, adui yule wawe Mungu wetu amefunuliwa wazi, ameonekana wazi. Sasa Baba, tuhurumie, tusamee makosa yetu, tusamee kabisa, utuponye hata maradhi yetu, hata magonjwa yetu ambayo yameathiri hata uchumi wetu. Bwana ukatuponye, Bwana ukatusamee, Bwana ukatuhurumie. Roho wako mwema, malaika wako watakatifu Baba wakarejee tena katika dunia hii, wakishikilia anga, wakishikilia pande nne za dunia hii, hadi watu wako watakapozidi kuokolewa na kurithi uzima wa milele. Asante Yesu, asante Mwokozi wetu, tubariki tena katika vipindi vingine, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Njombe 2020. Shuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Asante mtazamaji, ni mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo akimaliza sehemu ya pili ya somo ambalo alikuwa ametuandalia katika mkutano huu ambao unarushwa moja kwa moja kutoka viwanja vya Gilgal hapa mkoani Njombe. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya simu ambayo nilikutajia hapo awali, lakini pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Star TV na Star Religion. Asante sana. Naam, naomba sasa tupitie baadhi ya jumbe fupi chache sana kutokana na muda ambavyo umetutupa mkono. Basi naomba nipitie jumbe mbili tu na baada ya hapo nitakwenda kuhitimisha matangazo haya. Nasema Njombe 2020, mimi namjibu ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Anasema naam, tunawapata vizuri. Anaitwa Ramos wa Mbeya. Justin Mwalisu wa Morogoro, Tanzania anasema asante sana mwinjilisti kwa ajili ya neno na somo zuri ulilotuandalia. Mtazamaji, kwa jumbe hizo mbili niseme kwamba asante kwa kuendelea kuchangia ujumbe wako. Kwa wewe ambaye bado ujumbe wako haujasomwa kwa siku ya leo, usichoke. Endelea kutushiriki na sisi kwa kupitia nambari ya simu ambayo nilikutajia hapo awali ni 0628555097. Shiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako kwenye nambari hiyo ya simu na mimi nitakuja kusoma ujumbe wako hapa. Sasa nikukumbushe tu kwamba mlete mwanao hapa Gilgal apate elimu ya kiroho lakini pia elimu ya kimwili, kwa sababu pindi utakapoweka mwanao katika shule hii ambayo ina walimu na wachungaji ambao watampa elimu Ya kiroho, basi itasaidia sana kumjenga yeye aweze kumjua Mungu katika maisha yake yote. Nikumbushe tu kwamba mwongozaji wa matangazo haya anaitwa Godlisten Kitomari akiwa sambamba na Victor Chacha. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai na mimi ambaye nimekufikishia matangazo haya naitwa Dickson Kanyika. Star TV na Star Religion kila siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili tunaendelea kuletea matangazo haya kutoka hapa mkoani Njombe, eneo la Mji Mwema ilipo shirika la Gilgal ambalo linamiliki vituo vya shule vya Gilgal Sekondari na Gilgal shule ya msingi. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kushiriki na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia hatamu ya matangazo haya. Asante, mimi naitwa Dickson, kwa heri.
Tangu nilipokuwa mdogo sikuwahi sikia jina zuri, jina kuu lenye thamani kwangu. Yohana alisema hawezi, manabii walisema hawawezi kutoa msamaha na takasa wote
Jina hili linawatakasa wazee wakubwa na watoto, pindi utakapoliita jina Yesu.
Magonjwa yote yatapona, ni Yesu tu.
Yohana alisema hawezi, manabii walisema hawawezi